Ya Bwana Yesu asifiwe. Na kwa dakika chache nataka nigusie kitu ambacho it will definitely change your life, kitayageuza maisha yako kabisa, na ni namna ambavyo unaweza ukapreserve, ukaitunza safari yako na safu yako ambayo umeamuliwa kuipita na kukimbia nayo. Maanake kila mtu hapa duniani ana barabara ambayo anapaswa kutembea ili afikie kwenye ile hatima aliyowekewa na Bwana. Lakini kuna vitu vinakuja hapa katikati kublock ili huyo mtu awe ana diverge, mara anarudi kwenye barabara, ana diverge, mara anarudi kwenye barabara. Kuchepuka kumekuwa ni kwingi mno, kuchepuka kwa kiroho, kuchepuka kutoka kwenye barabara kuu, njia kuu, kumekuwa ni kwingi mno. Sasa nisikilize kwa dakika chache, na hiki ambacho nakizungumza kinakuja kukuturudisha kwenye line na kwenye mstari ambayo itakusaidia wewe kutembea, kuyaishi maisha kwenye dunia hii iliyofunikwa na giza, yet nuru ya Bwana ikaonekana kwako na ukazidi kuipreserve hiyo nuru isifunikwe na giza, bali wewe uliangazia giza na giza litoweke. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 21 na 22, anasema jiwekee alama, jiwekee miti ya kukuongoza. Naanzia aisha hapo. Jiwekee alama, ujitengenezee miti ya kukuongoza. Manake your life is upon you, but you are supposed to put, unapaswa kujiwekea alama na miti ya kukuongoza. Standard ndo kitu ambacho kitakupreserve. Viwango, kujiwekea viwango kitakupreserve wewe kudumu kwenye barabara na wito ambao Mungu amekuwekea. Otherwise utatoka kwenye safu ambayo unapaswa kutembea nayo. Na huwaga ninasema hauna haja ya kufanya ambacho hautaulizwa, hauna haja ya kutimiza ambacho hautalipwa, hauna haja ya kufanya ambacho hautakitolea hesabu. This is to tell ya kwamba watu wengi sana wanaishi ni watumishi wa Mungu, ni wafanyabiashara, ni viongozi, lakini they have no standard. Hawana viwango, hawana vipaumbele, hawana kusema kwamba mimi miti ya kuniongoza ni hii hapa. In such a way, nikiona mti fulani kuna kitu kinakuja kuung'oa, nitajua this is a red sign. Kwa hiyo kwenye maisha yako ya ujana unapaswa kujua, okay, mimi kama kijana, kama mtumishi wa Mungu, okay, ni miti gani inaniongoza? Ni vitu gani kwenye utumishi wangu ili niweze kuflourish, lakini pia ili niwe na matokeo maximum impact, lakini pia niweze kupokelewa na Bwana. So vitu vya muhimu viwili kwenye maisha yako, lazima upress to be have maximum impact, lakini pia uhakikishe unapokelewa na Bwana. Ndio maana anasemaje? Anasema kwamba wataniita Bwana Bwana, mbona tulipoa pepo? So they were pressing for an impact, yet they were out of the race. Walikuwa wanakimbia kutafuta matokeo, lakini walikuwa nje ya race, ya barabara, ya safu yao ambayo Mungu alikuwa amewawekea. Anasema jiwekee alama miti ya kukuongoza, alafu urudishe moyo wako katika njia kuu. Maanake kuna njia kuu ya maisha yako, kuna njia kuu ya biashara yako, kuna njia kuu ya mahusiano yako na ndoa yako. There is the highways of your destiny. So that highway of your destiny inaanzia na wewe kuanza kunotice, mimi nataka kufika wapi, ni ipi ni safu yangu. Mimi sawa ni mchungaji kama wachungaji wengine, lakini mimi ni ipi tofauti na watu wengine? Yani what is your difference with others? Wapo waimbaji kama waimbaji wengine, what's your difference? Hiyo difference sio kwa sababu ya sauti, no, ni kwa sababu ya standard. Standard is what will differentiate you. Kuna watu wanajua kuziigiza sauti, wanaweza kaigiza ya kwako. Kuna wanajua kuandika, wanaweza kaandika kama wewe, lakini viwango umejiwekea viwango gani kwenye safu yako? So ukosefu wa standard, ukosefu wa viwango kwenye kila eneo kumefanya watu wengi sana wawe wepesi kudiverge, kwenda kutafuta maslahi, ili wakidai kwamba nitarudi kwenye njia kuu. Lakini leo ninakwambia baki kwenye njia kuu. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura 35 mstari wa 8, anasema na njia hiyo itakuwa njia kuu, nayo itakuwa ni njia ya utakatifu. So the highways, it is a purity. So standards lazima zipreserve utakatifu na mahusiano yako na Bwana. Maanake whatever will make you to miss God and miss the end times trophy, ile taji ya mwisho, ujue hicho kitu hakipo kwenye njia kuu.
Endelea kutunza safu yako. Maandiko yanasema hawatapotosha nyakati zetu, nyakati ambazo mashujaa hawaharibiani, mashujaa hawasengenyani, mashujaa wanabebana, wala hakuna anayepotosha safu ya mtu mwingine. Jitengenezee. Ukisoma 22 Yeremia 31:22 anasema nawe utatangatanga hata lini? Maana kuna shangaa mtu anatangatanga, anafanya hiki, anaanza biashara hii, anaacha, anaenda huku, anaenda huku, lakini ukibaki kulingana na kile ambacho ni safu yako, utajua wa kumfuata, utajua cha kusema, utajua cha kufanya, utajua wa kuambatana naye. Hata ule wepesi wa kumpata mtu wa kumuoa unapatikana kwenye standard ambazo umeziwekea. Actually mimi binafsi nina standard ya mwanamke ambaye nitamuoa, na hizo standard she must comply with them. Ninajua Bwana ni Bwana ananiletea, ninajua ni mimi namchagua, lakini nina standard ambazo ni Bwana mwenyewe amenihakikishia ni zitanifaa mimi, lakini pia ni kwa ajili ya kumleta mtu sahihi ambaye ni tofauti na wanawake wengi wote. Wanaume wengi wanaishi lakini hawana standard, hawana qualities za mwanamke ambaye wanamhitaji, na hizo qualities ambazo zina comply na destiny yao, lakini pia na neno la Mungu, ili kuepuka kutangatanga, kugeuza geuza macho kumtafuta mwanamke. Ukishamjua tu, ukishampata mtu ambaye ana comply standards, unapata utulivu. Kwa hiyo standards zinakusaidia uwe na utulivu, na ukiwa na utulivu ni vyepesi kumsikia Mungu na kutembea na kuhakikisha unaamuru maximum impact kwenye eneo lako, lakini pia unakuwa accepted by the kingdom of God. Jiwekee njia za kukuongoza, jiwekee alama, jiwekee miti, chonga miti, jitengenezee. Jinidhamishe kwenye aina fulani ya ratiba, jinidhamishe kwenye mikono ya aina fulani ya watu waweze kukusaidia kwenda kwa wepesi. Acha kiburi, acha majivuno, kubali kujichonga mwenyewe kwa kujiwekea miti ya kukuongoza. Uelekeze moyo wako, moyo wako uko kwenye mikono yako, ulinde sana moyo wako. Kwa hiyo unikipuuza kujiwekea alama na kujitengenezea miti ya kukuongoza, utaishia kwenye maisha ambayo ni sawasawa na watu wa hovyo ambao waliwahi kutokea duniani, lakini we hauko miongoni mwao. Ninakuombea unavyojiwekea alama za kukuongoza, chochote kisiwe na nguvu ya kukutoa kwenye standard ulizonazo. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.